Ili tuweze tukayazungumze mawili matatu. Bwana asifiwe sana. Basi karibu kwa maombi. Ninakushukuru Mungu wa haki na kweli, tulinde, tuchunge, tupiganie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu, ninazidi kuamini ya kwamba wewe upo salama na Mungu anazidi kukuonesha upendo na rehema zake. Kichwa cha somo ni imani yako, ushindi wako. Imani ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Imani ni uhakika, ama imani ni kuwa na uhakika na kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni kuwa na uhakika na kile unachokifanya. Ushindi ni nini? Ushindi ni kufikia hatima ya kile ulichokipangilia. Hayo ndiyo maneno mawili yanayopeleka somo ama mada yetu ya leo. Nitaenda taratibu sana. Nitaenda taratibu sana. Lakini nia ya mimi kwenda taratibu ni ile ninahitaji mtu fulani aweze kufunguliwa kwa haya ambayo tutakayokwenda kuyazungumza ndani ya siku ya leo. Ndiyo, kuna wakati tutakuwa tunahubiri na kuna wakati tutakuwa tunafundisha. Biblia inasema kwamba usimwache elimu aende zake, maana huo ni uzima wako. Tunaposema usimwache elimu aende zake, maana huyo ni uzima wako, haijawa na maana ama tafsiri inayosema ya kwamba elimu ya shuleni ama elimu ile sijui ya college na wapi. Hapana. Elimu inayosemekana hapa ni elimu ya Mungu, maana nyuma yake kuna neno uzima. Ninataka niseme ya kwamba elimu ya shuleni haiwezi ikakupa uzima, bali elimu ya Mungu inaweza ikakupa uzima, ila sijakwambia kwamba uache kusoma. Basi hapa kuna jambo moja ambalo ninataka nianzie. Unajua, katika maisha yote ya mwanadamu kuna kiumbe ambaye anaitwa Shetani, na kiumbe huyo anakuwa yuko na target moja katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Shetani anayo target katika maisha ya mwanadamu, na kizuri zaidi na kibaya zaidi, waga alengi kitu kidogo katika maisha ya mwanadamu, analenga kitu kikubwa, anagusa kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe ukaende kugombana na Mungu, na baada ya kisha kigusa hicho unabaki bure, na hivyo mlango umebaki wazi kwa yeye kufanya mambo yake anayoyatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini shetani atageti mambo makubwa? Na jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu ni nini? Bwana asifiwe. Jambo kubwa katika maisha ya mwanadamu ama katika maisha ya Mkristo ni kitu kinachoitwa imani. Bwana ahimidiwe. Jambo kubwa katika maisha ya Mkristo ni imani. Na yamkini jambo kubwa katika maisha ya Mkristo ni imani. Vivyo hivyo shetani naye analenga hiyo hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
How do we stuff Reese's peanut butter?
Hivyo hivyo shetani naye analenga kitu hicho hicho kinachoitwa imani. Kwa hiyo inakuwa ni swala ngumu kwamba shetani anavuta na baba anavuta. Kwa hiyo inatufanya tubaki na changamoto iliyo kubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo shetani analolitafuta katika maisha ya mtu, ya mwanadamu yeyote, ni ili aweze kuipata imani yake. Hiyo ndiyo target kubwa sana katika maisha ya mwanadamu ambao shetani anayokwenda kuilenga. Hapa nitaomba nisome kitabu hiki cha Waebrania.
Soma kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 11. Waebrania 11 na mstari wake ni wa 6. Biblia inasema ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu umwendea Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo, na hiyo ndiyo target kubwa sana ya shetani katika maisha yetu. Anachokitafuta cha kwanza, aweze kuondoa imani yetu. Na baada ya sisi kuondoa imani, mara moja kuna kuwepo na mfereji kati ya sisi na Mungu. Kwa maana imeandikwa, pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo shetani anapoiwinda imani yetu, anachotaka, anataka ili sisi tutoke katika imani ama tusiwe kabisa na imani na kile ama na Mungu ambaye aliyetuumba. Baada ya hapo yeye aweze kuziingiza ajenda zake, maana Mungu amekwisha kutuacha tayari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo kubwa shetani analolilenga katika maisha ni imani yetu. Lakini pia nitaomba tuangalie kinyume cha imani ni nini. Imani kinyume chake ni hofu. Kwa hiyo baada ya shetani kuiondoa imani ndani yako, anaweka hofu. Bwana tukuzwe sana. Shetani anatia hofu ndani yetu. Kwa hiyo ukishikwa na hofu, tayari una asilimia 99 za kufeli kile unachokwenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani baada ya kuitafuta imani yako muda mrefu, akifanikiwa kuibandua katika maisha yako, kuna kitu kinachoitwa hofu. Hicho ndicho shetani anachokiingiza ndani yetu. Na baada ya sisi kuwa na hofu katika maisha yetu, tunazo asilimia 99.99 za kufeli hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini na hofu tulizo nazo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitataka niende nikasome kitu hapa ili nikuoneshe namna gani shetani anavyotaka kuweka hofu ndani ya maisha yetu. Nisome kitabu cha Waamuzi 14:5 hadi 6. Waamuzi sura yake ni ya 14. Nisome mstari wake wa 5 hadi 6. Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema Waamuzi. Soma kitabu cha Waamuzi 14, nisome 5 hadi 6. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akamngurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwana mbuzi, wala hakuwa na kitu chochote mikononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake alichokifanya. Bwana asifiwe sana.
Biblia inasema kuna wakati Samsoni alipokuwa akielekea Timna. Timna ni mahali ambapo alipokuwepo binti anayeitwa Delila. Kwa hiyo baada ya Samsoni alivyomuona binti huko Timna, binti ambaye anaitwa Delila, akaenda akaomba wazazi wake kwamba amuoe huyo binti ambao alikuwa ni Delila. Baada ya hapo ilibidi afungashe safari kutoka nyumbani kwao aende Timna. Angalia jambo la ajabu linapotokea. Samsoni anapoelekea anaenda Timna ili kuyatimiza malengo yake. Ila cha ajabu, wakati anapoendelea njiani anakutana na simba. Bwana asifiwe sana. Yeye kukutana na simba, simba akaonekana kuwa ni kikwazo kwake. Sasa uangalie kitu simba alichokifanya. Biblia inasema simba alimgurumia. Yaani simba alikuwa na malengo na Samsoni tu. Hakuwa na lengo na mama yake na Samsoni. Hakuwa na malengo na baba yake ya Samsoni. Ndio maana Biblia inasema simba akamgurumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nirudie mahali hapa. Ngoja nirudie mahali hapa, mtu wa Mungu. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna. Wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama mwana simba akamgurumia. Kwa hiyo mwana simba alimgurumia Samsoni. Kwa nini mwana simba amgurumie Samsoni? Kwa sababu Samsoni ndiyo aliyekuwa anabeba malengo ya Mungu kwa Wafilisti. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Samsoni alikuwa anabeba malengo kwa Wafilisti. Sasa simba akanguruma. Kunguruma kwa simba alikuwa akimtaka Samsoni apate hofu ama wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hakuna kitu chochote ambacho shetani anaweza akakifanya katika maisha ya mwanadamu kabla ya kuweka hofu ndani yake. Bwana tukuzwe sana. Simba akamgurumia Samsoni. Kwa hiyo alikuwa anataka Samsoni baada ya kusikia mgurumo, pengine Samsoni atimue, pengine Samsoni akimbie, pengine Samsoni azimie. Lakini shangaza kitu cha ajabu, baada ya simba huyu kumgurumia, sita inasema kwamba Roho wa Mungu akamjia Samsoni kwa nguvu, naye akampasua yule simba kiasi kwamba anampasua mwanambuzi. Ngoja nikwambie, hata mchawi kabla haja kuangia usiku, utasikia maumbwa yananguruma nje, utasikia mapaka yanalia nje, aidha unasikia kunyumba pu. Anachokutaka ni wewe tu utetemeke. Anachokutaka ni wewe uyumbishe imani, ujue ya kwamba hapa ninakufa. Hawa majamaa jinsi wanafanya hivi, hapa ninakufa. Unapopoteza imani tu, Bwana Yesu asifiwe sana, hofu inaingia ndani yako, na ukipata hofu ndani yako unakuwa na asilimia zote za kushindwa. Bwana atukuzwe sana. Ndio maana unakuta wengine baada tu ya kuota ndoto mbaya, anaamka kwenye usingizi, anaanza kukemea. Unajiuliza ulivyolala au kuomba. Bwana asifiwe. Anasikia mipaka inalia sana, anaanza kukemea, ila kwa kutetemeka. Yaani ile hofu inapata nafasi ndani. Kwa hivyo hofu ikipata nafasi ndani yako, vita umeshindwa tayari, umempa shetani mlango. Sasa kitu cha ajabu kilichotokea kwa Samsoni baada ya simba kumgurumia, Roho wa Mungu akaja akamjaza nguvu, naye akamshinda simba yule, akamkata, akampasua kinywa, hali kwamba anamkata mwanambuzi. Ninataka nikwambie kwamba Samsoni hakuona wasiwasi, Samsoni hakuona shaka baada ya simba yule kumgurumia, lakini katika yote aliweza kupata ujasiri na nguvu. Bwana asifiwe sana. Aliweza kupata ujasiri wa kuweza kushindana na yule simba, na hivyo ikawa ni kibali kwake yeye kuweza kuishinda hiyo vita. Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie mambo fulani muhimu sana hapa. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida mambo haya yanatokea.
Unajua shetani ana asili moja ambayo katika hiyo anataka mwanadamu aamini ya kwamba hofu inaweza ikampata mtu yeyote, lakini ngoja, nyuma ya hofu, nyuma yake uwaga kuna shimo. Nyuma ya hofu, nyuma ya hofu uwaga kuna kushindwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tizama kitu kingine ambacho shetani leo anachokifanya. Unakuta ameshajenga, ameshaweka hofu ndani ya watu ya kwamba haiwezekani kuishi, haiwezekani kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi. Hiyo hapo ni hofu anayotia ndani yake, na wakati mtu anapoona dunia anaona kweli dunia nene, imani inapotea kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu. Watu wanapoteza imani, wanasema kwa kweli haiwezekani. Lakini si kwamba eti haiwezekani. Huyo ni simba ananguruma hapo, anakuambia kwamba haiwezekani kuyaishi maisha haya. Lakini ngoja nikwambie, ukiwa na imani kwamba mimi nitaweza, utatafuta njia ya kuweza kuendea pale unapotaka kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani alijua ya kwamba tungehubiri Injili? Ni nani alijua ya kwamba tungeokoka? Ni nani alijua ya kwamba angekuja hapa Marekani? Lakini kwa sababu uliweka bidii, ukazidi kwenda kutetea kesi, leo huko Marekani. Vivyo hivyo hata kuyaishi maisha matakatifu. Hiyo hofu ya kusema ya kwamba haiwezekani, huyo ni shetani anayeweka ndani yako. Na anachokitaka, anataka uone ukubwa wa tatizo, usione ukubwa wa Mungu wako ulionao. Anataka uone ukubwa wa dhambi zinazokabili dunia, hajataka uone ukubwa wa wokovu ambao Yesu aliyofanya pale Calvary. Bwana asifiwe sana. Angalia kitu kingine kinachoendelea. Tupo kwenye Valentine Day, sikukuu ya wapendanao, kama jinsi inavyosemwa na wenye Valentine yao kwamba ni sikukuu ya wapendanao. Lakini ngoja sasa nikwambie hofu moja ambayo inapatikana ndani ya watu katika siku hii. Utasikia binti anamtumia kijana message, usiponitumia gifti mimi na wewe vinaisha. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, huyo ni simba ananguruma tu. Anachotaka ni wewe upate wasiwasi kwamba usiponitumia zawadi na wewe ndiye mchumba wangu ninayependana na wewe, mimi na wewe vinaisha. Mimi ukiwa ni mchumba wangu nakwambia na upotele mbali, na upotele pote. Sasa angalia sasa hofu inapofanya kazi ndani ya watu. Baada ya mtu kuambiwa kwamba usiponitumia zawadi katika siku ya Valentine Day, mimi na wewe vinaisha, mtu huyo anapata hofu ya kuachika ndani yake. Baada ya kupata hofu ya kuachika, anaamua afanye chochote ili amridhishe tu mchumba wake, licha kwamba sio vitu vya muhimu. Wachumba wengine wa kike, unasikia ndio kabinti ka watu kamejisitiri, amebahatika kijana ameenda kumvisit siku ya Valentine Day, wanaenda out huko, out hawajaenda tu out bure, wamefika mahali pa kufichama. Inakuwa oh, usipofanya hivi hivyo haunipendi, na kama haunipendi mimi navitasha. Kabinti ka watu licha kwamba kanapenda, anavyosikia kijana anavyozungumza ya kwamba kama unanipenda fanya hivi, ile hofu ya kuachika naye pia inapata nafasi ndani yake. Unakuta binti anafika mahali anafanya kitu ambacho hakuwa anategemea. Kwa nini? Kwa sababu shetani aliweka mtego fulani, akaweka hofu ya kuachika ndani ya mtu huyo, na hofu hiyo ilivyopata nafasi ikazaa dhambi. Ndio maana nimekwambia asilimia 99.99 ukipata hofu ujue kwamba vita hiyo umeshinda tayari. Bwana asifiwe sana. Unakuta watu pia, kwa sababu tunataka sana kubarikiwa, unakuta mtu anaambiwa kwamba usipotoa sadaka nyingi hautobarikiwa. Na mtu kwa sababu ameshaamini kwamba kubarikiwa kuja kwa sababu ya kutoa sadaka za mingi ama za mtu wa Mungu, kubarikiwa hakuji kwa sababu umetoa nyingi, unabarikiwa kwa sababu umetoa kwa imani. Bwana tukuzwe sana. Kwa hiyo kwa sababu mtu ameaminishwa ya kwamba utapata baraka kubwa kwa sababu umetoa mambo makubwa, ile hofu ya kutokubarikiwa inapata nafasi ndani yake. Na hofu hiyo ijapopata nafasi ndani yake, unakuta mtu anaamua kulala na njaa nyumbani ili aweze kwenda kumtolea mchungaji kanisani. Hiyo ni hofu ya kukosa kufanikiwa. Yaani unaona ya kwamba nikitoa hiki kitu hapa, nikinunua chakula nyumbani kwangu, mchungaji hapa asiponiona kama nimetoa siwezi nikabarikiwa. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, lazima uwe na imani.
Kubarikiwa hakuji kwa namna hiyo, kuna kuja kwa kufuata kanuni. Bwana atukuzwe sana. Kwa hiyo kuna mambo muhimu ambayo shetani anayoyalenga sana katika maisha yako, na hayo mambo, moja kati ya makubwa zaidi ni imani yako, ili aweze kuleta kitu kilicho kinyume na imani ambayo ni hofu. Na hiyo hofu ikipata nafasi tu ndani ya maisha yako, umefeli kila kitu. Bwana asifiwe sana. Unafeli kila kitu. Kwa lazima uwe unachunguza imani yako kila saa. Lazima uwe unazichunguza njia zako kila saa. Je, bado ninaamini kwamba hili jambo ninaliweza kweli? Je, bado ninaamini kwamba ninaweza kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi? Je, ninaweza kweli nikaishi maisha ya namna na hali kama na hii? Kama ukiamini hilo jambo ndani yako, hakika utaweza. Ngoja nikwambie. Angalia kitu muhimu sana alichokitafuta shetani kwa Yesu. Katika kitabu kile cha Mathayo sura yake ya 4 mstari wa kwanza pale unaishia hadi 10 kama 15. Utakuta pale habari ya kujaribiwa kwa Yesu. Lakini uangalie alichokianza shetani kwa Yesu. Alianza kutafuta imani ya Yesu. Ndicho kitu alichoanza kukitafuta shetani. Akataka muaminishe Yesu ya kwamba mtu hawezi akaishi bila kula. Bwana atukuzwe sana. Ngoja nikwambie, hofu ya njaa ingeingia ndani ya Yesu, jamaa angebadilisha jiwe kula mkate na angeanza kula mikate. Bwana atukuzwe sana. Yesu angepatwa na hofu ile ya kusema kweli mwili wangu ninaweza nikakonda, ngoja nikule mkate, angekula. Kwa shetani alianza kutafuta njia na imani ya Yesu kama iko wapi, lakini alivyomwona Yesu yuko thabiti katika imani yake, akasema ya kwamba mtu haishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Shetani alivyosikia maneno haya akasema huyu jamaa yupo serious na maneno yake. Hakuishia hapo, mtu wa Mungu. Akafika mahali akampeleka hadi juu. Akafika mahali akamuonesha milki za ulimwengu. Hayo yote mambo shetani alikuwa tu akitafuta imani ya Yesu Kristo. Lakini kwa sababu imani yake ilikuwa thabiti, Mungu Yesu hakuweza kupata hofu ndani yake. Ndio maana shetani alishindwa ile issue. Kuona wewe katika maisha yako, ngoja nikwambie, hakuna kitu chochote ambacho shetani anaweza akakifanya ndani ya maisha yako kama haja kuwekea hofu. Unakuta hata watu wengi wanaofika hadi wanafikia kufa, inakuwa ipo hofu ya umauti ambayo inakuwa inawazunguka kila wakati. Unakuta mtu anaenda tu anatembea, hapa hivi nikikufa Yesu, hapa hivi nikikufa. Mtu anaumwa, anachokifikiria tu ni kukufa. Watoto wangu nitaachia na nani? Wakati tu unapotamka hilo neno kwamba watoto wangu nitaachia na nani, mara moja shetani anakuovertake, anaenda anaandaa sasa umauti, kwa maana umeshaanza kuaga tayari. Lakini unapoamini ya kwamba Yesu ana uwezo wa kunitoa kwenye ugonjwa, Yesu ana uwezo wa kunitoa kwenye haya maisha, mtu wa Mungu umeshafanikiwa sana. Bwana atukuzwe sana. Umeshaweza sana. Wakati unaposema ya kwamba kwenye haya magonjwa kama yameingia yatatoka, umeshashinda tayari. Bwana atukuzwe. Lakini walio wengi hofu inapata kwanza nafasi. Ndo watu wengi ambao wanakufa kufa ovyo ovyo, ndo watu wengi ambao wanapata pata ajali ovyo ovyo, kwa sababu hofu inakuwa iko ndani yao. Unakuta mtu anasema kusafiri safari ya masaa 10 nikifanya ajali, tayari umeshatengeneza ajali. Bwana asifiwe sana. Tayari umetengeneza ajali. Yaani unapofikiria tu kitu mara moja. Nilisema ya kwamba kuna clip fulani ambayo nilisema shetani anaishi katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana. Nikasema neno lingine kwamba Mungu naye anaishi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo chochote unachokifikiria shetani anakiona, na kile unachokifikiria ndicho ambacho shetani atakacho kusababisha ukitende. Ukisoma Ayubu 3:55 anakuambia kile anachokihofia ndicho kinachomjia. Kwani anataka aseme nini? Kwamba kuna wasiwasi fulani ambayo ukiwa nayo ndani ya maisha yako, asilimia kubwa inakuwa inasababisha kitu kile kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakutaka kuna watu wanasema nilikuwa nafikiria fulani alikufa, fulani alifanya ajali naye anatokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho wa shetani ambao yuko masaa 27, masaa 24 anakaa anatizama namna gani ambayo mtu anavyoendelea kufanya, namna gani mtu anavyoendelea kutembea. Kwa tizama hofu ulionayo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tizama hofu ulionayo. Kuta mahali watu leo tushashikilia Maisha ya Ukristo ni kawaida kwamba haiwezekani kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa sababu tuko wanadamu, tuko na mwili. Huyu mtu ameshajijengea hofu ya kutokuishi maisha matakatifu. Tayari mlango uko wazi, hata ufanye nini haitawezekana. Utatamani ndiyo, lakini haitawezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako umeamini ya kwamba haiwezekani kuyaishi maisha ya kumpendeza Mungu hapa duniani, na ni kweli haitawezekana. Bwana asifiwe sana. Na ni kweli haitawezekana. Ninataka niseme kitu gani? Mambo mengi ambayo leo yanayotuzunguka na mambo mengi ama dhambi nyingi ambazo zinazotukunja katika maisha yetu, walio wengi kinachotusumbua ni sio ile kosa ambayo inatusumbua. Ninaomba unielewe mtu wa Mungu. Kinachotusumbua sio kile kinachotutokea, ni kile tulichokihofia kabla ya kile kitu kututokea. Bwana asifiwe. Mfano, nimeshaamini ya kwamba haiwezekani kuishi maisha matakatifu duniani. Sasa nikiwa mzinifu, nitalaumu uzinifu? Siwezi nikalaumu uzinifu. Siwezi nikalaumu ulevi. Sitolaumu ulevi kwa sababu ndani yangu nimeamini tayari haiwezekani kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo kama haiwezekani kuishi maisha matakatifu, vivyo tuyaishi maisha machafu. Bwana asifiwe sana. Lakini ninataka nikwambie, kuna simba aliyemngurumia Samsoni wakati anakwenda Timna. Wakati simba anamngurumia Samsoni, Samsoni hakuogopa mlio wa simba, lakini alitizama ukuu wa lengo lake analokwenda kulifuatia Timna. Ukisoma kitabu cha Kuendelea Mbele utakuta katika simba ule ambao Samsoni aliyemuua mnatoka asali ndani yake. Bwana atukuzwe sana. Kwa hiyo katika kikwazo ambacho kinachokuzuia leo, ukirahisisha kukiua, kinakuletea matokeo mazuri kesho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja kwamba kuna kitu ambacho shetani anakitanguliza katika Biblia. Ngoja nimalizie kusomea historia ya Ayubu. Ayubu 1, soma kitabu cha Ayubu 1, nianze 13 hadi 22. Ayubu 1:13 hadi 22. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Ilikuwa siku moja wana na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakachukua, wakaenda nao, naam wamewaua watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu nikuletee habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu nikuletee habari. Huyo alipokuwa akali akinena, alitokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam wamewaua wale watumishi na makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu nikuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, pepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukapiga ile nyumba pande zake nne, nayo ikawaangukia na hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu nikuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kushujudu. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nitarudi tena huko vile vile, uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana alitwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu upumbavu. Bwana atukuzwe sana. Mtu wa Mungu, hapa ni historia ya babu yetu Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu aliyekuwa anaishi katika mji wa Usi, na sifa zake alikuwa ni mtu mtimilifu, mtakatifu, mwenye kumpendeza Mungu, mwenye kumtii Mungu na kuepukana na dhambi. Basi ikawa mahali shetani akafika akaitizama imani ya Ayubu, akasema huyu jamaa simuwezi. Bwana atukuzwe sana. Huyu jamaa simuwezi, nitafanya nini? Jamaa akawa zake akapiga misele, kama kisa ilivyoshuhudiwa katika Petro kwanza kwamba shetani anazunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kummeza. Shetani akafika akakuta wana wa Mungu wako pamoja, akasema, Mungu akamuuliza shetani, je, ulimuona mtu wangu Ayubu? Shetani akasema ndio. Oh, wewe yule mtu unamzingira wewe, umempa kila kitu, ndio maana anakuabudu. Basi hivyo Mungu akamruhusu shetani. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza ikatokea katika maisha ya mwanadamu isipokuwa Mungu hajaruhusu. Hata kifo Mungu waga anaruhusu. Kila kitu, mtu wa Mungu, Mungu ndio kwanza anaruhusu kwamba fanyika hivi, na mwanadamu anafanyika hivi. Kwa hiyo shetani akayaleta mapigo kwa Ayubu. Lakini tizama, shetani alichokuwa analenga kwa Ayubu haikuwa vitu vya Ayubu, hakuwa watoto wa Ayubu. Shetani alikuwa analenga Ayubu aweze kumkufuru Mungu. Yaani alikuwa anailenga imani ya Ayubu kwa Mungu. Biblia inasema kuna vitu vingi ambavyo vilivyopotea, lakini tizama kwamba kuna mvua ilitoka mbinguni. Mbinguni si kwa Mungu huko. Shetani anataka amchonganishe Ayubu na Mungu. Biblia 16 inasema moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni ukateketeza kondoo na watumishi, na wakaangamia, mimi peke yangu. Yaani Ayubu, shetani anafika mahali anamwambia Ayubu ya kwamba kuna moto ulitoka mbinguni kwa Mungu huko, uliwaua kondoo, uliwaua watumishi. Huyu ni Mungu gani unayemwabudu, Mungu ambaye anayekuangamiza? Lengo la shetani haikuwa kwa sababu Ayubu aone machungu ya yale mambo, ilikuwa kwa sababu Ayubu apate hasira ili apate kumsirikia Mungu. Yaani kilichokuwa kinawindwa hapo tu ilikuwa ni imani ya Ayubu kwa Mungu. Lakini alichokitaka shetani ni nini? Ni hofu iweze kupata nafasi ndani ya Ayubu ili aweze kumkufuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini Ayubu kwa sababu alikuwa yupo smart, alikuwa ni mjanja, alielewa hata huu mchezo si wa hapa. Aliangamiza vitu vingi. Watoto wake waliuawa, na watoto wote kuuawa haikuwa lengo la kwamba asijui abaki mwenyewe, hapana. Lengo lilikuwa ni ili aweze kumkufuru Mungu. Kwani nataka nikwambie nini? Pengine labda uliwahi kufiwa, pengine labda ulifiwa, pengine labda utafiwa. Shida sio wewe kufiwa, shida ni wewe upate kuona Mungu hafanyi chochote katika maisha yako. Pengine leo labda unahangaika na magonjwa. Shetani anachokilenga si yale magonjwa, anataka ufike mahali umkufuru Mungu, uende kwa waganga wa kienyeji. Pengine shida labda ni umaskini, unakosa kitu cha kurizika ndani yako. Shetani anachokilenga sio kuwa kwako maskini, mtu wa Mungu. Anataka utafute madawa ya utajiri. Kwa hiyo anachotafuta ni ile imani unayoamini ya kwamba Mungu anaweza akaniondoa katika hii hali. Kama Mungu ameniweka kwenye hali hii, vivyo hivyo ana uwezo wa kuniondoa. Hicho ndicho shetani anachokipinga ndani yako. Ndio maana anakungurumia kwa kukosa kazi, ukufuru Mungu tu. Ndio maana anakungurumia kwa kukosa sijui vyote vya maisha haya, kwa sababu tu upate ile hasira ndani yako, useme sasa huyu ni Mungu gani namwacha? Niko namtumikia miaka yote lakini hajanipa kitu chochote. Ngoja nikwambie, Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu si lazima umefanya hivi ndio lazima akufanyie hivi, hapana. Bwana atukuzwe sana. Wewe kinachotakiwa tu ni imani kwake, na pia Mungu anataka wavumilivu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wavumilivu, mtu ambaye atakayekuwa anachukua kitu cha uvumilivu ndani yake, upate usipate, unarizika. Paulo akasema tukipata mavazi na chakula tutarizika. Bwana asifiwe sana. Hata tukikosa vyote vya maisha haya, Mwokozi anatutosha.
Lakini shetani anachokitaka hofu ipate nafasi ndani yako. Basi shetani akaendelea kumshawishi Ayubu, lakini angalia mwisho wa Ayubu, alikuja kusema ya kwamba mimi nilizaliwa hali ni uchi, vivyo hivyo nitarudi nikiwa uchi. Bwana ametwaa, Bwana ametupa, Bwana ametwaa. Jina la Mungu libarikiwe. Kwa nataka nikwambie, fika mahali, licha kwamba umepitia shida, licha kwamba umepitia changamoto za hali na namna yoyote, ninakuomba mtu wa Mungu, usitazame changamoto, usitazame mateso yanayokukumba, usitizame tabu inayokukumba. Angalia imani yako, pengine kwa Mungu, pengine kwa Yesu, pengine kwa yule yoyote unayemwamini. Angalia imani yako tu, usije ukaangalia ukubwa wa tatizo. Angalia ukubwa wa Mungu ulionaye, kwa sababu moja kati ya milango mikubwa zaidi ambayo inaweza ikamfanya shetani akabomoa maisha yetu ni hofu. Ndio maana ananguruma. Ngoja nikwambie, simba kama simba anapokuwa anagombana na kanyama kadogo huwaga angurumi. Ukimwona simba ananguruma, yani hivyo ujue anapambana na simba mwenzake, aidha anapambana na chui, maana ndo wanyama ambao wakipambana inakuwaga ni hatari. Kwa hiyo ukimuona shetani analeta hofu ndani yako, usijione kwamba wewe ni usijione kwamba wewe ni mtu mdogo. Hapana, wewe ni mtu mkubwa mara moja. Wewe ni mtu mkubwa tayari, yaani ndani yako kuna imani. Kwa hiyo shetani anapokungurumia kwa njia ya uchumi, shetani anapokungurumia kwa njia ya wewe kutokuishi maisha matakatifu, shetani anapokungurumia kwa wewe kuzama sana katika dhambi fulani, anakuonesha ukubwa wa dhambi, anakosa kukuonesha ukubwa wa imani. Ujue kwamba wewe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo unachofaa, endelea kushika kwenye imani ulio nayo. Bwana atukuzwe sana, mtu Mungu. Kwa hivyo nikusihi tu kwamba wewe ni wa thamani sana, wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni mtu ambaye ukisimama kwenye imani sawasawa na jinsi Mungu alivyokutaka usimame, kwa kweli itakuwa ni ngumu sana shetani kupata nafasi ndani yako. Kama alishindwa kwa Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa na imani. Kama alishindwa kwa Ayubu, kwa sababu Ayubu alikuwa na imani. Kama alishindwa hata kwa mitume wote, licha kwamba na kufungwa kwao kote, shetani pia alifeli, kwa sababu walijitahidi kuyaishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Hivyo nitakuomba usikubali hofu ya chochote cha maisha haya ipate nafasi ndani yako, kwa maana hofu ni silaha moja iliyo makali sana ya shetani anayoitumia ili kuweza kuangusha Wakristo wengi. Hivyo kwa huruma ya Kristo nikusihi utake kwenda sana kinyume na hofu, yaani huwe na imani ya kwamba Mungu anaweza yote, ya kwamba Mungu anaweza akakuvusha popote kwa wakati wake. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Lakini pia tegemea majibu matatu kutoka kwa Mungu: ndiyo, hapana, subiri. Lakini yote lazima uzidi kuwa na imani. Mungu anaposema ndiyo, amini. Mungu anaposema hapana, amini. Mungu anaposema subiri, endelea kusubiri na ukiamini, kwa sababu ukipoteza imani umepoteza kila kitu katika maisha yako ya Kristo. Hivyo nisiwe mwongeaji sana, niweke wazi ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho shetani anaweza akakitenda katika maisha yako kabla hajaweka hofu. Na hofu ya shetani anayoifanya ni kunguruma, kwa sababu Biblia ilisema simba alimngurumia Samsoni. Sababu ya simba kumngurumia Samsoni ni ili Samsoni aweze kutimua, ili Samsoni aweze kupata hofu. Lakini tizama, Biblia ikasema Roho Mtakatifu akaja akamweka nguvu. Kwa hiyo unapokuwa na imani, ni lazima Mungu atakuweka nguvu katika magonjwa hayo. Unapoamini kwamba utapona, Mungu atashusha malaika sasa wakuponye, kwa sababu uliamini kwamba Mungu ataniponya. Lakini pia unapoamini kwamba utakufa, vivyo hivyo shetani anatengeneza roho ya mauti inakuchukua, na unapokwenda sio pazuri, maana ulikosa imani. Bwana atukuzwe sana. Kwa hiyo nikusihi kwamba endelea, kaa kwenye imani, kaa kwenye mstari. Shetani asiwezi kukuondoa kwa lolote, kwa hatari yoyote, kwa huzuni yoyote ambayo utakayopitia katika maisha hayo. Usikubali shetani akuondoe kwenye mstari wa Mungu. Sina mengi. Hii ni sauti ya mtu iliyotoka nyikani.
Tengenezeni njia ya Bwana.